Tumia hizi mbinu wewe mwanaume ambaye unawahi kufika kileleni. Cha kwanza, usipanie show. Umepewa appointment na mwanamke labda kwamba mtaonana saa 4 usiku. Hiyo saa 4 kuanzia labda hiyo appointment amekupa saa 2 asubuhi, basi wewe kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni, mpaka hiyo saa 4 unaenda kukutana naye, unawaza hicho hicho kitu, lazima utafeli, utawahi kufika kileleni kwa sababu homoni zako zinakuwa ziko juu. Kingine, fanya romance ya kutosha, mwandae mwanamke vizuri. Yule mwanamke amekupa muda, yupo na wewe kwa muda huo, ametenga muda wake, atakuwa na wewe. Inatakiwa umwandae, yani mwandae vizuri, sio unafika chumbani unaanza kumvua nguo hapo hapo unataka unanilii ufanye na tendo la ndoa. Mwandae yule mwanamke, hujambaka, mmeandaana. Yani kwanza amekupa appointment kwamba atakuwa na wewe, kwa hiyo tayari ameshajiandaa kisaikolojia kwamba atakuwa na wewe. Kwa hiyo cha kufanya pale inatakiwa umfurahishe. Kingine, relax. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa unatakiwa urelax. Wewe mwanamke amekuja kwako, basi ndio ufanye haraka haraka. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa unafanya haraka haraka. Hiyo haraka haraka ya nini? Kwani unambaka? Unawahi wapi? Au kuna mwanamke mwingine unakuwa unamwahi kwamba ukitoka hapo utaenda pale? Mfanyie yani, kuwa nenda pole pole, hapo utawahi kufika kileleni. Kingine, fanya mazoezi walau mara tatu kwa wiki. Mazoezi yanasaidia kuboresha mfumo wako wa uzazi. Kama una changamoto ya kuwahi kufika kileleni, unaweza ukanitafuta nikusaidie kwa ushauri na tiba. Pia unaweza ukasubscribe chaneli yangu, ninapokuwa ninaposti video uwe unawahi kupata taarifa. Asante.